Hizi ni takwimu za dakika 45 za kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili.
Yeah. Cha pili.
Simba wamemiliki mpira kwa asilimia 59, wakati Singida Big Stars wakimiliki mpira kwa asilimia 41. Bao ni 1-1. Takwimu hizi zinaakisi nini kwa ambaye anafuatilia uchambuzi huu mubashara kabisa?
Takwimu hizo zinaonyesha kabisa kwamba Singida walikuwa na mpira wa malengo leo kuambulia walau sare, kwa sababu unaona hapo mpira, takwimu zote zinaonyesha kwamba Simba walikuwa on top, ukiondoa kwenye ya mabao bao 1-1, lakini amini ukiangalia mashuti yaliyopigwa Simba effort zao hapo mashuti 14 kwa jumla, 6 on target, lakini Singida ni mawili tu, jumla unaona hapo ni matano kwa sababu matatu off target.
Ndio. Sawa sawa. Mabao. Ndio. Ndio.
Simba walifanya harakati nyingi, lakini kwa ujumla naweza kusema kwamba hasa kipindi cha pili Simba walipata nguvu zaidi baada ya kuingia Peter Banda. Yani alikuwa kama game changer kiasi kwamba pengine shabiki mwingine wa Simba anaweza kusema da, benchi la ufundi angestuka mapema, pengine angeingizwa muda mwingi, angefanya yale ambayo kwa kawaida huwa yanafanywa na Okra, kwa sababu Simba kuna kitu kimepungua leo kidogo, japokuwa wote ni wachezaji wa quality wa kikosi kinachostahili kwa klabu ile, lakini Chama kutokuwepo, chujio hilo, chujio la kuchuja mipira iende ikiwa safi kabisa itumiwe.
Peter Banda. Ndio. Ndio. Sawa sawa Augustine. Ndio. Ndio. Chujio, tumia neno chujio. Ndio.
Lakini pia Okra, sasa hii ni partnership ambayo ilikuwa Okra, Chama, Piri na mwingine yoyote akiongezwa au akitolewa, lakini hao wakiwepo, Simba ilikuwa inafanya vizuri sana katika mechi hizi za karibuni.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini sasa leo kidogo, maana yake benchi la ufundi nao wamepata test, wamepata mtihani. Hivi ukiwa Chama hayupo, chujio ambaye katika goli 17 kabla ya mechi ya leo ameshiriki magoli 11.
Ndio.
Ukiwa kama Okra, kiberenge ambacho kikitoka upande wote, kikitokea upande wa kushoto akiwa kama orthodox winger anayetumia mguu wa kushoto, analeta crosses zenye madhara.
Ndio.
Akitokea upande wa kulia akiwa kama inverted winger anaingia ndani kutumia half space, alafu beki wa kulia apande analeta madhara.
Ndio. Sawa sawa.
Hayupo, tunafanyaje? Kwa hiyo inaweza kwa kiasi fulani imewaathiri.
Basi ukisema chujio, rafiki yangu Jeremia Juma Ali wa Prisons anacheka kweli kweli, anafurahia sana namna ambavyo unamzungumza Clatous Chota Chama kwa maana ya chujio. Kiemba Amri, namna ambavyo mambo yalikuwa, dakika 90 zimekamilika. Tumeshuhudia substitution kwa timu zote mbili, lakini Mbwaduke anasema substitution ambayo wameifanya kocha Juma Mgunda ilikuja kuzaa matunda baada ya kuingia
Peter Banda
Peter Banda, na ndiye mfungaji wa bao. Kwanza mazingira ya bao jinsi linavyofungwa, Peter Banda wewe umecheza mpira hapa, alikuwa anafunga, alikuwa anapiga cross.
Alikuwa anapiga cross.
Anyway, wewe umesitazamaje dakika 90 za mchezo? Singida Big Stars wako nyumbani wanapata sare, ni kama vile waliitafuta sare. Attempts ambazo zimekwenda golini kwa Simba ni chache ukilinganisha na attempts ambazo Simba wamezifanya kwenye lango la Singida Big Stars. Ni kweli wewe kama mchezaji unakiri kabisa kwamba Singida ilionekana walikuwa wanahitaji sare kwenye mchezo huu wa leo licha ya kutangulia bao la mapema?
Nachokiona ni kwamba walimu waliingia na mpango kuanzia mwanzo kwamba sisi tutawaachia Simba wakati wanaanza mpira, hakutakuwa na watu wanafanya pressing, kwa sababu sisi tunazuia Simba wasiende golini kwetu na hatuwazuii wao kucheza.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo walitoa hiyo nafasi, na mwalimu walifanya study wakaona Simba wanacheza always na viungo watatu na washambuliaji watatu, kwa maana wale wawili wanaongezeka kutoka pembeni.
Wawili. Ndio.
Wakaweka plani yao ikaweka out kipindi cha kwanza. Kama umemsikiliza Lule mwishoni anasema kwa plani ya namna Simba walivyokuwa wanacheza mechi nyingi wao walifanikiwa, lakini baada ya kufanyika mabadiliko ya kuingia Banda na kubadilisha muundo wa timu, kwa maana sasa kukawa kuna wanne wawili wanne, ikawa imewadisturb sana Singida.
Ndio. Walipokuwa wanacheza. Ndio. Ndio. Kwa hiyo mwalimu Mgunda alifanikiwa. Sio aghlab sana unamtoa kiungo wa ulinzi Jonas Gerard Mkude, alafu unakuja kuingiza winga Peter Banda na unafanikiwa.
Yaani alifanikiwa kwa maana alibadilisha umbo la timu, na kwa hiyo ukibadilisha umbo na function za wachezaji zinabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo kubadilika kwa function za wachezaji kulihitaji tena muda, kwa sababu kitu ambacho mpira wa sasa hivi umeenda ni kwamba mwalimu anakuuliza swali, ukipata jibu unamjibu na wewe unamuuliza swali.
Zinabadilika. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Singida walikuja wakawauliza Simba swali ambalo liliwapa shida kipindi cha kwanza chote.
Cha kwanza ndio.
Kwa hiyo mwalimu alienda akapata jibu, akaja kuuliza naye swali ambalo nalo Limewasumbua Singida mpaka kipindi cha pili kinakwisha.
Cha pili kinakwisha.
Kwa hivyo mabadiliko hayo ni walimu. Sasa ingekuwa mapema Singida wao wamegundua, wangelijibu swali alafu wakauliza lingine, ingeweza kunani.
Kupatikana kwa bao la Peter Banda, tunaweza tukamtaja kama Peter Banda ndo ambaye amekuja kuwa game changer kwenye kikosi cha Simba.
Ya, Peter Banda amekuja kubadilisha kwa sababu kitu ambacho yeye aliingia na kukileta kwenye timu ambacho kwa kipindi cha kwanza kikupatikana ni ile kuwa na mpira wa direct, kwamba nikipata mpira tunaelekea kwenda mbele, kitu ambacho Sakho alikuwa akipata mpira anakatiza uwanja kwenda kutoka upande alokuwepo kwenda upande mwingine, lakini Banda ya, kwa hiyo ukikatiza uwanja unakuwa uko mbele ya walinzi wote.
Ndio. Kwenda mbele. Ndio. Na ndio maana unaona kwenye position unaona Simba wanaongoza. Ndio.
Kwa mlinzi hana shida, lakini ukiwa unapita nyuma yake ama unalazimisha kupita kwenye sehemu ambayo ina
Kabla sijaenda kwa Mbwaduke, kuna swali la kiufundi sana ameulizwa kocha Juma Mgunda.
ya
Aliona nini kwa Kibu Dennis akamtoa mchezoni na akamuingiza bwana mdogo ambaye alisajiliwa na timu hii hii ya Singida Big Stars, alafu baadaye akasajiliwa na Simba, Habibu Haji Kiombo.
Kiombo.
Akasema ni sehemu ya wachezaji wa Simba na ni sehemu ya kikosi cha Simba. Lakini kitaalam zaidi pengine Kiemba, tukimtaja mtu kama Kibu Dennis, imeonekana kadri siku zinavyokwenda anaendelea kupoteza nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Kujiamini kwake kunaonekana kukiendelea kupotea. Ni kipi ambacho mwalimu amekiona kiufundi akamtoa na kumuingiza Habibu Haji Kiombo?
Kwanza kwangu mimi na nikiongelea sasa kwa niaba ya mchezaji, kinachokwenda kwa Kibu simuoni kama anafanya vibaya, isipokuwa matarajio kwake yalikuwa ni makubwa sana, kitu ambacho hawezi hayafikii, kwa sababu unajua usajili wake ulivyokuwa na namna nchi ilivyokuwa inamzungumza kama mtu tegemezi sana kwa ajili ya taifa hili kuweza kulikomboa.
Ndio. Sawa sawa. Mtu tegemeo.
Kwa hiyo kuna matarajio makubwa sana.
Ana tegemezi msaada wake mdogo.
Sasa kwa hiyo kila ambapo Kibu anakosea, watu wanaleta reflection ya kile ambacho walikuwa wanawaza, yani huyu ndo alisababisha tukafanya hivi.
Ndio. Walikuwa wanakiwaza.
Yani kwa wakati mwingine
Yaani nimeona hapo off camera hapo alipokuwa na Kiemba. Tukimtaja mtu kama Kibu Dennis, imeonekana kadri siku zinavyokwenda anaendelea kupoteza nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Kujiamini kwake kunaonekana kukiendelea kupotea. Ni kipi ambacho mwalimu amekiona kiufundi akamtoa na kumuingiza Habibu Haji Kiombo?
Kwanza kwangu mimi na nikiongelea sasa kwa niaba ya mchezaji, kinachokwenda kwa Kibu simuoni kama anafanya vibaya, isipokuwa matarajio kwake yalikuwa ni makubwa sana, kitu ambacho hawezi hayafikii, kwa sababu unajua usajili wake ulivyokuwa na namna nchi ilivyokuwa inamzungumza kama mtu tegemezi sana kwa ajili ya taifa hili kuweza kulikomboa.
Ndio. Sawa sawa. Mtu tegemeo.
Kwa hiyo kuna matarajio makubwa sana.
Ana tegemezi msaada wake mdogo.
Sasa kwa hiyo kila ambapo Kibu anakosea, watu wanaleta reflection ya kile ambacho walikuwa wanawaza, yani huyu ndo alisababisha tukafanya hivi.
Ndio. Walikuwa wanakiwaza.